Sawa. Nimekuelewa.
Nashukuru kwa kunielewa.
Nakwaje bro?
Fresh.
Ah, bwana utapata pete hapo?
Pete zipo.
Ah, bei gani?
Shilingi 15,000. Vipi ndugu yangu? Mbona pa mkono mtupu, hela iko wapi?
Shoga yangu. Yule Clara jana sikadondoka mtoni?
Dondoka mtoni tena?
Eh, nakwambia hadi naogopa.
Yaani shoga yangu nimesikia Clara na shangazi yake ni mchawi.
Mchawi?
Eh, wachawi siku moja kwa fuma na wanga.
Makubwa tena huko shuleni tutakoma. Tukimchokoza kidogo tu tumeisha. Atategemea nini uchawi wake?
Hatari hatari.
Haya, mbona tutumaliza?
Mabinti, iko mnachokifanya hapo kitawaponza na kitawakuta kibaya sana. Acheni kuzungumzia watu, mfanye mambo yenu.
Wewe tena? Mbona kila mtu anatokea tokea tu?
Nilikwambia usiniogope, mimi ni mtu mzuri tu kwako. Leo nimekuja na ombi moja tu. Ulivyochukua hiyo funguo, sina sehemu maalum ya kukaa, ila tu natangatanga mitaani. Kwa hiyo nilikuwa naomba nijihifadhi hapa nyumbani kwako kwa muda.
Yaani ukae na mimi wewe jinsi ulivyo hivyo, unanitokea tokea tu. Hmm? Kwani nimefanya nini mimi? Kwa nini mimi?
Mbona mimi ni mtu mzuri tu.
Mtu mzuri? Mtu mzuri uko hivyo? Mbona uko tofauti na binadamu wa kawaida? Karibu.
Asante.
Ah, pole sana dadangu. Na unaweza ukaniambia nini shida? Mbona uko tofauti na binadamu wa kawaida?
Ni historia ndefu sana kakaangu. Ila ilikuwa hivi.
Mashoga zangu, yule kidonge anajishaua. Ile anajifanya ana akili. Eh? Hivi anajivunia nini yule mtoto? Hivi nyie muone anajishaua? Au mimi namuona peke yangu jamani?
Tunamuona yeye, sasa tufanye nini ila watu mzuie?
Shauriane jamani. Maana namuona anajishaua, yani darasani ndio anajifanya akili. Tuko tunapiga kelele. Jamani msipige kelele, sio mnanisumbua kwenye kusoma. Kusoma alianza yeye.
Yule mwenyewe kasoma hata peni hajazikwa nayo.
Anajishaua, anajikuta, anajiona yeye ndo kila kitu, anajiona yeye ndo ana akili kuliko wenzake. Yaani ananikera.
Kweli hata mimi hilo nimeliona.
Yeye anajifanya anasoma sana, kitamkuta tu cha ubavuni.
Kasoma Nyerere na elimu kaiacha yeye nani? Sasa ipo siku yake.
Shoga yetu Kidawa, mpaka homework tuliopewa ila hata hatuelewi. Tusaidie mpaka leo hatujafanya.
Kweli shoga yangu, yaani mimi ndo mwenyewe ndo sielewi. Tusaidie tu.
Msijali marafiki zangu, mimi nitawasaidia. Lakini mwa mnakuja nyumbani tunajisomea kwa pamoja, sio mnakaa kaa mbalimbali hivi.
Sawa shoga yangu, mimi kesho nitakuja.
Mtakuja kesho saa ngapi?
Saa 10.
Hata mimi pia nitakuja muda huo saa 10.
Tutakuja wote maana utakuwa umetusaidia kweli.
Sawa mashoga zangu, mimi napenda tu tunaposoma pamoja, tunafurahi.
Haya mwaya, usijali.
Beti sio wanita.
Yeah. Hem, njoo kae hapa. Hamna mtu yote anayejua ujaji wako kwe?
Hapana mwalimu.
Sawa. Unajua nimekuita huku jambo letu ni lile lile. Lakini nimekaa huku kwa sababu na download sana vitu hapa, ni eneo ambalo mtandao unapatikana. Si unajua mimi na degree nyingi sana. Yaani nimesoma mpaka kiasi kwamba nikawa kama naenda kwenye kuchanganyikiwa, si kuchanganyikiwa, nikasitisha ile huduma ya kusoma sana. Nikamwa ngoja nijiajiri tu nifundishe hii shule hii, pengine ninaweza nikafanyaje? Nikapoteza poteza muda wangu kipindi nasubiria kazi zingine zenye uweledi. Hii sio kazi yangu ualimu, lakini na kazi zingine naweza nikazipata tofauti na hii. Nisijisifie sana bwana. Nisijisifie sana. Kila siku tunaongea jambo moja mimi na wewe. Na ambalo mimi napiga kelele kila siku na wewe. Lakini labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nakuonea huruma sana na elimu yako. Nikisema nakuonea huruma nadhani unajua. Hivi unafahamu kama wewe ni taila? Sikutukani. Yaani kizungumza taila ni mtu ambaye hana akili darasani. Wewe ni kushika mkia na mashati ya watu, ni nyuma tu kila siku. Hivi wewe Kidonge ana elimu gani ya kukupita? Huyo Fadhila ana elimu gani ya kukupita wewe? Fadhila kasoma wapi huyo? Lakini angalia yule pale saizi, mtu mwenye elimu yake. Nafasi ya mwisho kila siku jisikia aibu, afu mwanamke piskali safi. Sasa umesikia? Mimi sizungumzi kwa ubaya, lakini usijisikie vibaya. Issue ipo hivi, tunafanyaje sasa kuhusu swala letu ambalo nalia kila siku mimi na wewe?
Sasa unajua mimi mbumbumbu. Na nikichanganya na mapenzi, singekuwa sina akili kabisa.
Yaani ndugu yangu, napambana sana, nafosi sana kuhusu dada yangu. Na ukimya wote unaona sipatikani saizi hata hapo kijiweni nini kuhusu dada yangu. Unajua saizi maisha yenyewe magumu, inabidi ni fosi sana. Alafu dada yangu na mwenyewe unafahamu kwamba kichwa. Kwa hiyo nampambania sana, nataka afike malengo. Kwa maana tarafa zima wanamjua. Kashika namba moja dada yangu. Yaani hivyo ni mtu anani yani ni mimi na mimi nijitoe, yani kwa sababu anaonyesha anachosema anafanya.
Ni kweli ndugu yangu. Inabidi mpambanie. Ila kumpambania hatafika popote pale.
Nikwambie kitu kimoja. Umeona yule nani Kidonge? Yule Kidonge ni juhudi yangu mimi. Unamwona ana elimu ya kutosha. Si unanielewa? Hata yule mwanaume yule nani yule Yudas yule. Yule nilimwambia dogo, hebu njoo tukae, nikupe madini fulani hivi unaweza kutoboa, lakini ile ni taila la mwisho kinashika nafasi ya mwisho kila siku. Mimi wewe nataka nikupeleke elimu ya juu. Uwe juu zaidi. Huyo Kidonge utamwacha nyuma.
Nisikilize ninachokisema mimi. Mbona sio sana? Yaani ni dakika 2 tu mimi, yani mimi kwanza mimi sichukuagi muda mrefu kwenye mambo kama hayo. Yaani dakika chache tu nimemaliza. Unakuwa na elimu. Mimi na mfumo wa kumwambukiza mwanafunzi elimu. Yaani ukishaishi tu na mimi tayari umetoboa. Yaani hata mzee Jadu mwenyewe atakushangaa yule. Kwa nini mbona mwanangu amekuwa ameenda viral sana namna gani vipi atakushangaa. Mimi na elimu ya kutosha, lakini elimu yangu mimi sio mpaka nikwambie imekalia wapi. Twende ndani nikuonyeshe elimu yangu imekalia wapi. Utapata elimu. Kwa nini unielewi?
Sasa mwalimu, Utanipa mimi akili utanipaje? Maana naona akili zipo kichwani kwako wewe. Haya mimi kwangu zitafikaje? Na hata hivyo umesema si huyo kidonge ana akili, si nini? Huyo kidonge anakuwa na akili kwa sababu anaishi na walimu. Au akili anazipata kwa sababu ya walimu? Maana sijakuelewa elewa hapo usema si utanyambukiza akili, utanyambukizaje?
Hivi huo ugumu unaoniletea mimi kusudi au unafanya vitu kunikazia kwa sababu ni mwalimu huyu ananifanyia hivi, yani unakaza. Sasa usitaki tutumie nguvu kwenye swala hili. Naongea kiustaarabu tu mimi hapa. Si umenielewa? Ukitaka nitumie nguvu naweza. Na nitakuchafulia hapo kote hapo, walimu watajua kabisa wewe ni una akili na sio tutakufukuza. Kwa sababu unatujazia madawati tu wewe. Nimeongea tu kiustaarabu hapa kwamba mifumo ipo hivi na hivi na hivi. Kwani sasa unataka niongee mpaka kolomelo liume?
Mwalimu, sio baya kwa mwalimu, lakini vitu vingine nao vifikirie, japokuwa ni mwalimu, sisemi kwa ubaya. Nataka nijue hiyo akili utaniambukizaje mimi wakati akili ipo kichwani kwako wewe. Akili inaambukizwaga? Ila sawa, tajitahidi.
Hapo sasa, hapo sio mwana muongea.
Nitafikiria.
Ufikirie.
Uko sahihi. Uko sahihi ukiangalia saizi nyakati yenyewe tuliokuwa utawala wa watoto wa kike. Hata kiongozi wetu saizi rais wetu ni mwanamke.
Mwanamke.
Huenda siku moja mdogo wangu na mimi anaweza akaja akaongoza nchi.
Kwa rais.
Kumbe unajua.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu bwana, tupambane maisha, maisha magumu.
Alafu kingine usio kuniambia kuhusu mambo ya shamba. Hivi vipi kuhusu shamba? Tayari ushalipata au bado?
Shamba kweli nilikuwa nalihitaji, tena nilikuwa nahitaji sana. Sema ameshachelewa ndugu yangu. Shamba nishapata.
Ushapata?
Nimepata na nishalitenga kabisa kwa niaba ya mdogo wangu tu, hilo siligusi, yani hata mimi mwenyewe siligusi. Yani ile kwa niaba tu ya shule hivi, mahitaji yote ya shule, sio anataka kwenda wapi, yani nitamfanyia chochote mradi dada yangu afikie malengo, afike mbali sana kwenye elimu.
Vizuri kwa mpata shamba. Maana nilikuwa nakuwazia kuhusu shamba, vipi ndio mshalipata, ila kwa sababu mshalipata ndio vizuri sana. Pambane ndugu yako.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Ndugu yangu, vipi kuhusu yule mzee wa kule bondeni yule ambao tulimsimamia sana mashamba yake, afu dakika mwisho alisema hela atakupatia, vipi alikupatia?
Ah, yule mzee bondeni yule. Ah, yule mzee bondeni bwana nilimfuata juzi bwana. Akanambia mzigo bado hajafanikiwa mwenyewe.
Yaani mpaka leo hii unataka kuniambia hajapeleka?
Mpaka leo, mara mwisho juzi nimeenda kwake akasema hela.
Nikienda nyumbani kama nikipata muda nitakuja hiyo sehemu ulioniambia tukutane.
Yeah. Umemaliza. Yaani hapo ndo umefunga bucha. Yaani njoo yale maeneo nilikokuambia. Alafu ukishana nini na mimi? Hamna watu hapo. Sawa. Ukishana nini na mimi? Usipokuwa na akili niite mbwa. Mimi ticha Kola baba. Si unanielewa? Yaani hilo limeisha. Mimi naona tusiweke mkutano mkubwa sana. Mimi na degree kubwa sana, acha niendelee tu kupreview mambo yanayoendelea kwenye mitandao. Si unajua? Ila nikwambie kitu kimoja nilisahau. Mimi sio walimu hao akina Macho. Mimi ni mwalimu mwenye teknolojia kubwa. Usinifanishe mimi na walimu wengine hawa akina Macho. Hao wamechukua tu vyeti vya kufoji wanapelekesha pelekesha tu ndo hao wanachukua mishahara ya bure wanavimbirwa tu hapo. Alafu mishahara yenyewe yote namkutaga naonga yule Macho. Alafu Macho anavuta na sigara kama kwa hujui. Hela za shule, anavuta sigara hela za shule. Mimi muda mwingine namwambia bwana, hizi hela za chaki hizi, hela za chaki hizi tununue chaki. Hela za chaki anachakaza kwenye sigara. Sasa kuna mwalimu pale. Mwalimu shule inajitambua ni mimi tu.
Yaani hapo mwalimu usinione nacheka ukasema nacheka na kudharau. Hapana. Nacheka unapoponda walimu wenzio. Kwa hiyo walimu wenzako wanavimbiwa mishahara kwa hapo wanafunzi wengi wanawake wengine huko njoo uliwaona. Yaani umenifanya nicheke, nitabasamu. Ni sio nacheka kwa mazuri. Nacheka kwa mambo yako unavyowaponda walimu wenzio.
Sio kuwaponda. Na wala sio naongea kwa sababu unaniona ni vipi. Yaani ujue mimi nimepewa cheti chenyewe asilia kabisa kile kabisa nimesoma na nimepewa cheti nimekuja shuleni kufundisha. Lakini wale wameongaonga hela, Macho akili hana. Mimi nakupa hiyo, chukua hiyo, lakini usimwambie akili hana. Oho. Mimi nadhani hilo limeisha. Limekaa sawa, si ndio?
Mwalimu kiboko.
Oho.
Maana tumeitana mimi na wewe. Nashangaa unaponda sio kina mwalimu Macho, sio kina nani, sio nini.
Ametokea wapi tena mwalimu?
Sasa wewe unanifundisha kuzungumza? Eh?
Hapana, sikufundishi kuzungumza. Lakini sio vizuri kuwaponda walimu wenzio. Ila sawa. Maana sio kana unawaponda walimu wenzio. Sawa, nimekuelewa mwalimu.
Usisimame simame na ticha macho mara kwa mara, mara huwa nawaona mnasimama simama tu unanichanganyaga. Unanielewa?
Sawa mwalimu, nimekuelewa. Ndafikiria. Nikienda nyumbani kama nikipata muda nitakuja hiyo sehemu ulioniambia tukutane.
Basi sawa, sasa hapa olo sasa ukaambia wanafunzi wenzako sisi nilikuwa naongea na mwalimu Kola kule nini utakuwa umeharibu. Wewe nenda kaendelea na majukumu yako mengine, mimi nipo huko. Sawa.
Sawa mwalimu.
Eh.
Yaani baba, nimechoka kila siku kwa mwisho shuleni. Nimechoka kushikilia mkia. Kila siku mimi wa mwisho, kila siku mimi wa kuzomewa. Eh? Walimu kila siku wanaita mimi mjinga, sina akili. Kwani mimi nimemkosea nini Mungu? Naomba babangu nisaidie kwenye hili na mimi niweze kuwa na akili shuleni, niwe kama mwenzangu Kidonge.
Huyo Kidonge ndo nani?
Kidonge si yani msichana mmoja anakaa hapo kati.
Upo sahihi mwanangu, lakini sasa jambo la akili ni la Mungu. Huwezi ukalichukulia maamuzi wewe binadamu ukasema eti mimi nataka niwe na akili nyingi. Cha kufanya hapo ni kuzingatia masomo tu. Kuzingatia unachofundishwa, basi utakuwa na akili nzuri tu mwanangu. Huyu Kidonge naye ndio nani ana? Kidonge naye anakuwaga mtu.
Si mtoto mmoja hivi hapo kati. Yaani yeye kila mula yeye ni kupewa zawadi, yani yeye yani ana akili, yani hata nashindwa kumuelewa. Kwa nini ni nani mpaka yeye apewe zawadi kila mula ni yeye, kila mula yaani hatusikii jina ingia, hatusikii. Kuna tuna wanafunzi wengi tu wanasoma, lakini kila mula ni yeye nani sasa baba? Eh?
Sawa. Kwa sababu jambo umeshanishushia mimi baba yako, ondoa wasiwasi mwanangu, utakuwa na akili vizuri. Utafurahi. Sijui unanielewa?
Nakuelewa baba.
Ndio, utakuwa na akili. Ila sasa cha kufanya, huyo Kidonge we niandikie majina yake yote haya matatu yakamiliki. Unanielewa vizuri? Niandikie majina matatu kwa wino mwekundu, niletee hayo majina nitafanyia kazi.